Kadhaa vya ushirika katika kaunti ndogo ya Matungulu vimeweza kuungana na kuitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kumchunguza Cyrus Mutunga na ambaye anadai kuwa mratibu wa Wendano Company Limited. James Mwovi Mwangangi, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Matingi, alisema kuwa Cyrus Mutunga amekuwa akiwatapeli pesa wakulima na viongozi wa vyama hivyo.
Kwa hivyo uchaguzi bado uko, uchaguzi utakuwa tarehe 25 kwa county commander, kwa sababu kama venye mahakama ilisema. Kwa hivyo members, msikuwe na shaka, serikali itawajua venye mtafika kwa mkutano, mchague watu yenu, na mimi kazi yangu kama coordinator itaishia hapo.
Alafu anasema mkutano ya Matuu Wendano iwezi kuwa huku Matungulu kwa vile hakuna security, na kuna security agents huku, kuna kitengo cha DCI, police, Madam DCC na timu wote wako hapa. Twauliza ikienda kuchaguliwa huko Machakos, watu watachaguliwa wataishi huko kama huko hakuna security? Tunashindwa au a stranger amekuja kuingilia katika society zetu na companies. Tunaomba serikali ituweze kutuchunguzia huyu mtu kwa vile ananyang'anya wale wazee.
Kwa sababu sioni vile mtu kama Cyrus Mutunga Masaku anaweza kuwa na unenaji wa Matungulu sub county kama coordinator ama kama kiongozi ikiwa alichaguliwa na serikali, tuonyeshwe na tujue amechaguliwa wapi na amechaguliwa ashikilie nini, kwa sababu members wamechagua viongozi. Kama saa hii naongea kama kiongozi chairman wa Kimiti cooperative.
Na Cyrus siyaonana na yeye, si yakuwa na shida ya pesa. Alijuaje kama mimi niko na shida ya pesa? Na sasa ile shamba tulianza kukodesha kulima, Cyrus alikuwa anaenda anakodesha na pesa zote anaiweka kwa mfuko. Kwa hivyo huyu mtu ni conman na ni DCIO anatakiwa afanye investigation.